Giza linahitaji nuru na nuru haihitaji nuru. Kwenye nuru kukiwa na giza, ina maana kwamba ile nuru ndio inaweza ikamulika na kuhakikisha kwamba mambo. Mimi naomba nikwambie tu Madam Angel na wasikilizaji mnaotusikiliza, mwanadamu mambo alionayo ndani ya moyo wake ni mambo makubwa, ni mambo mazito. Ndio maana kama Mwenyezi Mungu mwenyewe angeamua kutoa adhabu hapo kwa papo, ninadhani inawezekana hii dunia kungekuwa hakuna mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kinachotutesa sisi hapa duniani ni ile tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, kwamba mimi mzima, na yale mambo ambayo tunayaona yanafanyika, au unajiona wewe ni fulani, una mamlaka, una uwezo huu, una nini.
Ni kweli.
Lakini na kinachotokea ni kwamba zile tamaa ambazo tunapewa na adui, zile ndizo ambazo zinatuumiza. Chukulia mtu anayekunywa sana, ni lazima atapata matatizo, atapata magonjwa, mwili wake hautakuwa sawasawa. Huyu ambaye yeye halali kwa wakati, ni lazima itafikia wakati mwili wake utadhoofu, atashindwa kufanya kazi zake vizuri. Yule ambaye amekuwa na ubinafsi, amekuwa na ugomvi, amekuwa hapendi watu, baadaye akija kuwa peke yake atateseka sana, atakuwa na mawazo. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni zile tabia za adui, za mpinga Kristo, zile ndizo zinazomfanya huyu mtu baadaye aangamie. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anakusubiria kwenye hukumu. Kwa sababu Mungu angeamua kutoa adhabu sasa hivi, mbona kila mtu amempa pumzi, amempa jua, amempa mvua, amempa mwezi, nyota, vyote vinamulikia, pamoja na kwamba huyu mtu amefanya nini?
Ndiyo.
Amefanya makosa. Sasa kama sisi tungeamua kuishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anahitaji tuishi kama alivyo yeye, hapa duniani pangekuwa paradiso pia. Lakini sasa angalia ambavyo tumemruhusu adui sisi tuweze kuwa na tabia za adui, mpaka kuanza kutokupendana, mpaka kuanza kugombana, mpaka kuanza kuoneana wivu, kuweza kufanya mambo ya uzinzi, uasherati, kuweza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na haya yote shetani yeye anatuvutia huko, na akituvutia huko, tukiingia huko ni sawasawa vile mtu anapokaanga chipsi, unaambiwa haya ni maji tu, sio ya moto kabisa, wewe weka kidole huko. Ukiweka kidole mle, kinachotokea ni nini? Si unaungua? Lakini mara ya kwanza uliambiwaje?
Ni maji tu.
Uliambiwa ni maji tu. Kwa hiyo ukajua ukiweka kidole utakuwa salama.
Mambo yatakuwa sawa, ndio.
Ati umeambiwa msile matunda yote ya bustani ya Eden. Unasema hapana, ametuambia tule lakini tusile tu haya. Na wewe unaingia kwenye mtego, kwa sababu adui ni mwerevu, adui anatumia akili kweli kweli Na ndio maana sisi tunahitaji sana neno la Mungu ili tuweze kuishinda ile ule uelevu wa adui.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana tukaambiwa tuwe wajanja na pia tuwe werevu kama nyoka.
Kabisa, kabisa. Vinginevyo hatuwezi kushinda.
Kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo kwamba adui anatumia mbinu, kwa hiyo wewe uwe na akili, yani uwe na maarifa. Na wakati mwingine adui anakuja kukutangazia tu vitu kama alivyovifanya nyoka pale bustani ya Eden. Anajua kwamba wewe unajua. Kwa hiyo anataka ukiri wako kwanza.
Uwe kwa mfano.
Kwa hiyo usitake kuchangia mawazo yako mazuri na adui.
Amin. Kabisa. Yaani mkwepe.
Mkwepe.
Atakushinda.
Atakushinda tu kwa sababu huo ni mtego. Sasa wewe kitu unachokijua Jobu. Mtu anakuja hapa anakuambia eti Jobu wewe unafundisha neno la Mungu siku hizi. Hilo swali unalichukuliaje?
Achana na hiyo. Kuna nyingine alimuuliza Yesu kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, Jitupe.
Jitupe. Au badilisha haya mawe kuwa mkate.
Anajua kabisa ni mwana wa Mungu.
Umeona sasa hiyo?
Anajua kabisa ni mwana wa Mungu, alafu tena anafanya vitu kama hivyo.
Ndio. Umeona? Kwa hiyo yani shetani anajua kwamba nguvu yako iko wapi na anajua kabisa udhaifu wako uko wapi, na ndio maana ni rahisi hata kwenda mbele za Mungu kutushtaki.
Na ndio maana hata watu tulioko kwenye ndoa, unajua adui huwa anatumia udhaifu wa wewe mtu unayempenda. Kama ni bosi wako, kama ni kiongozi wako, kama ni mume wako, kama ni mke wako au mama yako au dada yako au mtu yoyote ambaye uko naye karibu, adui ndo anapita kwa yule.
Yeah.
Anasema yani ukisemea kupitia kwa Madam Angel, hapo lazima atakusikiliza tu. Kwa hiyo adui anaingilia kwa mama yako mzazi, anakuja mama yako mzazi anakuletea wewe po.
Yeah.
Wewe kwa sababu unaona huyu mama nani kama mama, kwa hiyo unamsikiliza kama ilivyo.
Ni mama. Mm. Mm.
Kumbe adui ameamua kupita kwa mama, anajua akipita kwa mama we lazima utamsikiliza.
Ndio. Amekuweza. Mm.
Sasa hata sisi tunapokuwa tunapata habari, tujaribu kufikiri.
Mm.
Ndio maana watu ukiliona jambo macho yaone, lakini amua kwa moyoni.
Mm. Ndio.
Unatakiwa ufanye nini?
Mm.
Fikiri kwanza, hivi hiki kitu ninachokiona ndivyo kilivyo?
Kabisa.
Kwa sababu haya macho pamoja na kwamba tunaona vitu tunavyoviona haviko sawasawa.
Mm.
Ndio maana tunaambiwa kuna vitu vingine viko ndani, unatakiwa uvione kwa ndani ndio uweze kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukiwa unaangalia tu dakika tatu umeona kitu naamua, utakuwa unafanya makosa sana. Ndio maana unaweza ukakuta wakati fulani umefanya maamuzi, baada ya dakika 10 tu ukibaki peke yako unaona hivi nilikuwa ni mimi kweli niliyefanya?
Ndio, ndio.
Lakini hapana, kumbe unatakiwa jambo lolote utakalolisikia, liwe baya liwe zuri, unatakiwa kwanza ujaribu kufikiri.
Mm.
Fikiri, ukiweza kupata ule muda wa kufikiri, yani ule muda wa utulivu na kufikiri, unaweza ukajikuta kwamba kumbe ulitaka kuingizwa kwenye jambo ambalo ni baya sana, ambalo ungeweza kujuta maishani mwako, kama ambavyo watu sasa hivi wanajuta kwa mambo ambayo wameamua.
Mm. Kabisa.
Kumbe wangeweza kuvumilia na kufikiri kidogo, wala wasingeweza kufika hapo walipofika.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe
Amina. Kikubwa tuwe na muda wa kutafakari kwa yote ambayo tunakutana nayo, tunayasikia. Yaani we mwenyewe weka kikao na we mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unayejua kila kitu ndani yako.
kabisa. Madamu kwa kweli, madamu kwa kweli unanifurahisha sana.
Asante kwa makofi. Leo nimeondoka na pointi nyingi hapa.
Weka kikao na wewe mwenyewe.
Na wewe mwenyewe.
Kwa sababu ukiweka kikao na wewe mwenyewe wakati fulani utasema yani hapa nimemuonea kabisa mke wangu.
Mm. Kabisa.
Hapa nimemuonea sana mume wangu.
Mm.
Kwa sababu kinachotokea ni kwamba nini?
Ndio.
Ni kwamba tunafikiri vibaya.
Mm.
Au tunachotokea tunaona vibaya. Kwa hiyo ukifikiri vibaya na kuona vibaya, matokeo yake yatakuwa ni mabaya tu wakati wote.
Mm. Mm.
Unaweza ukakuta mwenzako, kwa mfano wewe baba sasa hivi, mke wako anajishughulisha na shughuli fulani, anafanya mambo ya maendeleo, wewe unaona kwamba mimi mwanamke atafanyaje haya? Atawezaje kunizidi mimi?
Mm.
Atawezaje kufanya? Hapana. Ina maana hayo ni mambo ambayo wewe ukiyachukulia vyema, ukiyachukulia ni mambo yanayojenga kwenye familia, ina maana itakusaidia na wewe kujiongeza na kufikiri zaidi na zaidi, au kumsupport huyu mwenzio ambaye anayafanya haya mambo. Lakini sasa wewe umekaa na wenzako unakunywa, ukaanza kusema wenzako wanakuambia hivi, wewe hujui ndio unatekwa hivyo. Yaani wewe unaona raha mkeo kanunua gari, au mkeo anaweka mafuta kwenye gari, au mkeo anakununulia suti, anakufanyia hivi hivi, wewe unaona.
Mm.
Mwingine anakuambia hivi, unajua hizo hela anazipata wapi? Yaani wewe unajua kabisa mkeo ana biashara, unajua kabisa mkeo anafanya kazi, ni mkurugenzi, ana hela nzuri, wewe bado unakubali wenzio wanavyokuambia kwamba hivi unajua mkeo hizo hela unafikiri za mshahara wake tu, na wewe kweli unaingia mkenge, yaani hata hujakata kufikiri.
Mm. Ndio. Ndio. Wakuulize maswali.
Wewe unaamua tu kuona kabisa kwamba basi unakuta hapo ndipo migogoro ambayo inaanza.
Mm.
Ndio maana nikasema kwamba tusijaribu kuchukua mawazo mapya, yani tukatoka kwenye ule uhalisia tuliokuwa nao mara ya kwanza.
Mm.
Ukishatoka tu kwenye uhalisia, basi maisha ni yale yale, hakuna mabadiliko.
Mm.
Njia tu za kuweza kuishi katika hayo maisha ndizo zinazotofautiana, lakini tunachokiishi ni kile kile.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani tangu mwanzo watu walikuwa wanakula, tangu mwanzo walichokuwa wanakula kilikuwa kinatoka, na tangu mwanzo walikuwa wanatumia mwili ule ule.
Mm. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini njia sasa hivi za kupata chakula kuna nyingine unajua kitu kinapokuwa, Madam Angel, kinapokuwa rahisi, kinapokuwa shortcut, huwa kinakuwa na madhara makubwa sana.
Mm. Ndio. Kabisa.
Lakini ukiangalia sisi tuliokuwa kijijini tunachota maji kutoka mtoni, sisi tuliokuwa kijijini tunatumia kijinga cha moto kuangazia, sisi tuliotoka kijijini tulikuwa tunatumia mwezi kuweza kucheza pale nje.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini leo umeme ukikatika tu hapa mjini, nini kinatokea?
Watoto wanalia ndani ya nyumba. Kwa hiyo katika mahangaiko ya zamani yaliwapa watu ujasiri na uwezo wa kutafakari ndani yao kuwa wao.
Amina.
Lakini maisha yanavyozidi kubadilika, pia hawa wa sasa wanajengewa namna ya kutafakari, lakini sasa kuna ugumu wake.
Ehe. Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Tunamalizia Jobu, hebu umecheka sana, kipi kikuchekeshacho?
Naam, naam. Ya, nimefurahi kuona kwamba kipi kilichekesha. Yaani kilichonifurahisha ni kwamba mwalimu
Mm.
Paul anakumbuka alikotoka, kwa maana ya kwamba hivyo vitu ambavyo anavisema ni kweli.
Ndio. Yeah.
Ukienda kijijini unakutana na hivyo vitu.
Hukutani na sijui umeme, yani sio, yani umeme ndio upo, lakini ni vile vitu ambavyo ni asilia.
Mm.
Utakutana na mwezi, utakutana na kuchota maji mtoni, yani vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo nimefurahi kuona hicho kitu.
Mm-hmm.
Cha kumalizia ni kwamba tunapoishi, kubali kwamba unaishi naye ana madhaifu yake na wewe una madhaifu yako.
Mm.
Kubali kuyabeba madhaifu ya mwenzako, nanyi mtafanikiwa. Na mtumaini Mungu.
Asante. Amen. Sawa, kubali kubeba madhaifu yako na utafanikiwa. Lakini mtumaini Mungu. Mwalimu, tufungie jamvi.
Naona hapa ya kuna mtu hapa ameniambia, mtumishi Mwalimu Paul, mimi ni mmojawapo ambaye nakumbuka mke wangu wa zamani.
Oh.
Yaani anasema kabisa kwamba ulichosema kwamba kuna wengine wanawafikiria wake zao
Ah. Wana kwamba bora ile namba moja ilikuwa sawa, hii namba mbili balaa.
sasa huyu ni mmoja. Kwa hiyo wewe tunakuomba wewe ambaye unaona kabisa kwamba enough is enough, huyu mwanamke niachane naye au huyu mwanaume niachane naye, jaribu kufikiri mara mbili mbili. Kwa sababu unayomwona ni sahihi ni kwa sababu mko naye mbali. Lakini ukishaanza naye kuishi naye unaweza ukakuta yeye akawa na mabaya mazito tofauti na huyo. Mimi kuna watu ambao nimekutana nao kabisa, tumekwenda mahali fulani, anasema da, mwalimu, yani mimi ilibidi nimtafute mke wangu kokote aliko. Bahati nzuri na mke wangu naye akawa anafikiria kunitafuta mimi kokote nilipo, ili tuendelee na yale maisha ya zamani, yale maisha tuliokuwa nayo, kwa sababu tumegundua kwamba kumbe huku ni kuhangaika, yani unakuta nyama ni ile ile. Kwa hiyo ni bora tu nirudi nyumbani nikatulie, angalau huyu tayari namjua, najua madhaifu yake, ninaweza nikamvumilia, na yeye anajua madhaifu yangu, anaweza kanivumilia. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni jambo moja, hakuna asiye na kasoro. Kila mtu ana kasoro. Ukumbuke kasoro ya mwenzio ndiyo itakayokufanya wewe uweze kuishi naye vizuri, kwa sababu hata wewe una kasoro, ndio maana na yeye anaweza kuishi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi niwashukuru sana jamani, haya madini ya leo tukiyachukua, mi naamini kabisa kuna mahala tutasogea, kwa sababu yuko mtu pengine anajihalalishia kwamba da, mi najuta kweli, bora yule wa kwanza.
Amina.
Sasa kumbuka, unapotoka hapo kurudi kwa wa kwanza kuna gharama na hairuhusiwi pia.
Labda nikwambie kwa kumalizia, labda nikwambie tu Madam Angel, ni kwamba tunasema kwamba hata saa mbovu huwa inafika wakati inaonyesha muda sahihi.
Sijui unafanyaje katika mambo hayo. Ndio. Kabisa. Jobu.
Yaani narudia tena.
Jamani, haya madini haya.
Mpaka anajipiga piga kwa kucheka.
Yaani wewe unayetusikiliza, huyo mke wako unamuona ni mbovu, huyo mume wako unamuona ni mbovu, kuna wakati anakuwa sahihi, na unaweza ukakuta huo wakati mmoja anaokuwa sahihi ndio anavusha maisha yenu yanakuwa na nuru wakati wote uliobakia.
Yeah. Ndio. Ndio ukombozi wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu, basi wala hayaishi haya madini ya leo. Maana huyu kijana amecheka mpaka anajipiga. Mungu atusaidie.
Unajua inawezekana anaona yanayofanyika mtaani.
Anaona Jamani, tunaondoka na hili neno kwamba katika changamoto zote tunazozipitia, kumbuka kwamba hicho wewe unachokiona kina udhaifu, na wewe pia jiangalie mwenyewe una udhaifu.
Ndiyo.
Lakini pia neno la hekima ni kwamba hata saa mbovu kuna wakati inaonyesha muda sahihi.
Inasema